By the way, kumekuwa na tuzo mwaka huu na mwaka jana pia za muziki Tanzania by the way, na kumekuwa na malalamiko mengi kwa wasanii tofauti tofauti, hasa hasa kwenye kategori na wasanii ambao wanateuliwa kuweza kugombania zile tuzo ama kuwania. Lakini mchakato mzima by the way, kwa kuongelea tuzo, wewe unaongeleaje?
Kwanza sijazifuatilia kabisa kutokana nimeziona ni za sio poa, hazijaenda katika sio poa, yani sio tuzo poa. Yani mtu ambaye pia amepata tunzo sidhani kama ana enjoy tunzo kama ambavyo kipindi vyetu sisi tulipataga, kipindi ambacho mimi nimepata Jambo Squad. Unajua sisi tulipataga ile ya kihalali ya ukweli, yani ile so eti sijui eti mtu unajipigia kura ndio unasema labda eti naomba niingie kwenye tunzo. Sisi tufanyaga hivyo. Mimi nilikaa tu maskani nikapigiwa simu na huko Dar es Salaam, bwana J, nyimbo yako imeingia kwenye mchakato, unajua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tunzo nzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi sizifuatilia tukana nimeziona kwanza zina malumbano, hazina furaha, yani ni hazina raha. Yani mtu ambaye unashinda ile tunzo au shindi ile kama ambavyo litakuwa ile ya ukweli. Sasa umenielewa, nashindwa kukwambia hiyo kitu, kuihadisia. Ila nadhani umenielewa. Right.
By the way, mwaka huu bwana, msanii bora wa hip hop tuzo imeenda kwa Billnass Mafioso, na watu wengi wanajaji kwamba aina ya muziki anafanya Billnass hakupaswa kuweza kuchukua tuzo ya hip hop.
Wewe ni bwana mtangazaji, sio? Na wewe najua unafuatilia huu muziki vizuri sana. Je, wewe unadhani Billnass anastahili kuwa mwanamuziki bora wa hip hop? Na mimi nakurudishia hili swali. Wewe unadhani anafaa?
Kulingana na category na vile ambavyo ameselektiwa kuweza kuchukua na watu waliokuwa nao, narudisha tena swali kwako, unaamini muziki anaofanya Billnass ni hip hop?
Sasa kutokana amewekwa kwenye category ya hip hop, ina maana anafanya hip hop. Sasa mimi nakuuliza wewe, je, ni kweli Billnass anaweza akamshinda Joh Makini, akamshinda Fid Q, akamshinda Disaster, akamshinda Nikki Mbishi, akamshinda JCB, akamshinda Lodize? Ni kweli? Sasa bora unijibu
Mtaa umeamua.
bro. Yani leo unapiga interview ya hatari sana leo. Tunapiga interview mimi na wewe yani. Kwa hiyo muona ni sahihi.
Kulingana na vile ambavyo mtaa umeamua na ndio tuzo imeenda kwake.
Ya sawa, apate fresh. Ndio maana nimekuambia sikuzifuatilia hizi tunzo kwa sababu asia ni sio sahihi. Ndio maana paka ile swali wewe umeniuliza wewe mwenyewe. Tukana kwa sababu hata yeye Billnass naamini haamini kwamba ana uwezo zaidi ya Fid Q. Haamini kama ana uwezo zaidi ya Billnass, yani ya Joh Makini. Kina Disaster wametoa maalbum, kina Nikki Mbishi wametoa maalbum mwaka jana. Unajua kina Songa. Hivyo sasa wewe tu hivyo hivyo haya.